Zote hata zinazidi 10.
Activists and civil organizations have condemned protests planned to be held in Tanzania on the 9th of this month. They are warning that a negative economic impact is likely to be experienced by Kenya and Tanzania, owing to the damage of public property that often results from protests and the threat on security. They are also calling for legal action to be taken against individuals promoting conversations on social networks, encouraging people to come out for the demonstrations.
Tunawasihi ndugu zetu wa Tanzania, we cannot look back, we cannot get tired, and we are not going to walk alone. This is a chance to step forward and take serious the constitutional changes that the president has insinuated. The moment mapinduzi ya katiba itaanza katika nchi ya Tanzania, kutakuwa na vitu mingi zitakuwa zimeweza kusaidiwa ili nchi iweze kusonga mbele. Hatuwezi sema nchi itasonga mbele kwa vurugu. Hatuwezi sema nchi itasonga mbele kwa watu kuchoma mali za watu.
Wenye mali ambao mama anaongea ni Watanzania wazalendo kama mimi na wewe kama Wakenya. So mnataka mama aseme nini? Ya kwamba asinyamaze aseme ya kwamba mali ya Watanzania iliharibika kupitia maandamano? Let's stop being biased. Let's say the way it is. Let's call a spoon a spoon, a spade a spade.
Ni maendeleo ambayo yakiendelea vile wanavyoendelea yatatuchangia sisi. Kwa mfano, wana gesi. Ile gesi tunahitaji sisi kama Kenya. Kwanza wana gesi nyingi sana. Haya, ukiangalia vyakula ambavyo wana nini, wakati mwingi wa kiangazi tumesaidika sana katika chakula cha binadamu, cha mifugo kutoka Tanzania. Kwa hivyo wakati mwingine inatuokoa. Can we look at that eye kabla tujasema kuna vurugu?
Tinderet MP aspirant